Leo tuna tamko la kuhusiana na katiba mpya. Haya ni maoni ya LHRC juu ya namna bora ya kufufua mchakato wa katiba. Ndugu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinapongeza maamuzi yaliyofanywa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kuridhia kufufua mchakato wa katiba mpya. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM ndugu Sheikh Hamdu Sheka tarehe 22 Juni mwaka 2022. Maamuzi hayo ni ishara nzuri ya kuimarisha demokrasia na haki za binadamu hapa nchini, na tunatoa pongezi pia kwa mwenyekiti wake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo mahususi la tamko hili ni kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya ili kufanikisha mchakato huo na kuleta matokeo mazuri yanayotarajiwa na wananchi. Ndugu wanahabari, ni takribani miaka 27 sasa toka LHRC ianzishwe au toka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kianzishwe, na toka kituo kinaanzishwa tumeendelea na uchechemuzi na utetezi wa swala zima la katiba mpya. Kwa hiyo ukiangalia kazi zetu, sehemu kubwa sana ni masuala ya uwajibikaji, utawala au Waingereza wanasema governance, na ili uwe na governance nzuri lazima uwe na katiba nzuri. Kwa hiyo sisi kwetu ni kitu kikubwa sana na cha kipaumbele sana. Sasa tuwe na kahistoria kafupi ka kuanzishwa na kusitishwa kwa mchakato wa katiba. Tumetoka wapi na tunaenda wapi kwenye swala la mchakato wa katiba mpya? Ikumbuke kwamba mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 2010 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alitangaza nia ya serikali kuanzisha mchakato wa katiba, ambapo baadaye sheria ya mabadiliko ya katiba namba 8 mwaka 2011 na sheria ya kura ya maoni namba 11 mwaka 2013 zilitungwa. Lakini mchakato huo wakati Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 akitangaza, tayari kulikuwa kuna kongamano kubwa la asasi za kiraia lilikuwa limefanyika mwaka 2010 mwezi Disemba huo, tarehe kama 10, siku ya haki za binadamu, ambapo ulikuwa kuna slogan ya katiba mpya ni jawabu. Kwa hiyo ilikuwa ni response ya madai ya wananchi, hasa asasi za kiraia kuhusiana na katiba mpya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya kutungwa sheria, sheria hizo zilitamka kuanzishwa kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoratibu mchakato wa ukusanyaji wa mabadiliko ya katiba, kuchukua maoni ya wananchi na kuandaa rasimu ya kwanza ya katiba, ambayo baada ya rasimu ya kwanza hiyo rasimu ikajadiliwa kwenye mabaraza ya katiba, baadaye ikaenda ikatoka rasimu ya pili ya katiba ambayo ni maarufu sana. Hii rasimu inaitwa rasimu ya Warioba. Hii rasimu ya pili. Kwa hiyo baada ya hapo mchakato wa katiba ukaingia kwenye bunge la katiba. Ni wazi kwamba kulikuwa kuna changamoto na tulisema kwamba ulipokwa na wanasiasa ulivyoingia kwenye bunge la katiba, kwa sababu bunge la katiba lilikuwa linaundwa na wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa baraza la wawakilishi wote pamoja na wawakilishi 201 kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 75 ilikuwa ni watu wa siasa. Kwa hiyo ndio maana ukaenda kwenye siasa zaidi kuhusu kuliko wananchi. Na katiba sio siasa wala sio sheria. Katiba huwa sio siasa wala sio sheria. Mara nyingi huwa wanaachiwa wanasiasa na wanasheria kwamba ndio katiba, lakini katiba huwa ni document ya wananchi wote. Kwa hiyo sasa baada ya siasa ilivyoingia ndio ikapelekea baadhi ya wajumbe wa bunge maalum la katiba kujitoa, wakaunda umoja unaitwa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, baadaye wakasusa wakatoka bungeni. Pamoja na kujitoa kwa wajumbe hao, mchakato ukaendelea na kutungwa kwa katiba pendekezo ya mwaka 2014 ambayo ilikosa muafaka baina ya pande mbili zao wanaoitwa UKAWA na wale waliobaki bungeni, na wengine wakatoka, sio wana UKAWA lakini walitoka bungeni wale wawakilishi mmoja mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo sheria ya kura ya maoni namba 11 ambayo ilikuwa inaipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Taifa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kusimamia mchakato wa kura ya maoni, ikapangwa tarehe 30 Aprili mwaka 2015 kuwa ndio siku ya wananchi kupiga kura ya maoni. Mbali na kuwepo kwa sheria hiyo, kura ya maoni haikupigwa Na mchakato ulikufa, tuseme ulikufa kabisa au ulizimia. Hata hivyo, sheria hii sasa imeshapitwa na wakati, kwa sababu sheria ilikuwa inatoa muda maalum wa kura ya maoni kupigwa, na imepitwa na maoni kwa sababu ya muda, imepitwa na muda kwa sababu ya muda wenyewe umepita. Lakini pia Mahakama Kuu kwenye kesi ya Rashid Adi dhidi ya mwanasheria mkuu katika shauri namba 30 la mwaka 2015 ilibatilisha kifungu cha 34(2) kwa kuwa ni cha kibaguzi. Licha ya kusitishwa kwa mchakato wa katiba, LHRC iliendelea na juhudi za kuchochea hitaji la kufufuliwa kwa mchakato huo, ambapo tuliambiwa, kwa sababu ilikuwa 2015 ni mwaka wa uchaguzi, tukaambiwa kwamba uchaguzi utafanyika, alafu tume ikishamaliza masuala ya uchaguzi itafanya referendum. Lakini uchaguzi ulivyoisha ilikuwa ni ngumu kwa sababu muda ulikuwa ushapita, sheria ishapitwa na wakati. Kwa hiyo ikaishia hapo na hatukusikia tena mpaka sasa hivi. Sasa changamoto zilizojitokeza. Kwa nini kuna changamoto mpaka mchakato ukasitishwa? Kwanza kulikuwa ni kukosekana kwa mwafaka. Kulikuwa na hali ya sintofahamu ya kutokuwa na maridhiano ndani ya bunge maalum la katiba iliyopelekea baadhi ya wajumbe wa bunge hilo kujitoa na kutoshiriki kupitisha katiba pendekezo. Kujitoa kwa wajumbe hao kulileta mgawanyiko mkubwa katika jamii na kuathiri mwenendo mzima wa mchakato wa katiba. Lakini pia hawa wajumbe walijitoa kwa sababu walikuwa ni minority kwenye hilo bunge la katiba. Na issue ambazo walikuwa wanazitoa zilikuwa hazisikilizwi na wengi. Yaani ilikuwa kuna kuburuzwa kwa mijadala kwenye bunge maalum la katiba. Kwa wakajitoa kuonyesha kwamba hawataki kushiriki katika kitu ambacho wao hawakiamini kama ni sahihi. Kwa hiyo hiyo kukosekana muafaka kulifanya changamoto ikatokea. Lakini pia kutokosekana na kukosa kwa utashi wa siasa. Ni wazi kwamba serikali ya awamu ya tano sasa, baada ya kwamba awamu ya nne walikuwa wameshakubali na mchakato umeanza, sasa ilivyoingia awamu ya tano ikasema kwamba mchakato wa katiba sio kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano na hawataendelea na mchakato. Lakini ukweli ni kwamba mchakato wa mabadiliko ya katiba ulikuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya serikali ya awamu ya tano. Sababu nyingine iliyoleta kusintofahamu ilikuwa ni utata wa kisheria. Wakati wa kutungwa sheria ya kura ya maoni, ilidhaniwa kuwa mchakato wa katiba ungekamilika ndani ya muda uliokuwa umekusudiwa kisheria. Kwa bahati mbaya, muda ulikwisha kabla ya katiba inayopendekezwa kupigiwa kura ya maoni kutokana na sababu mbalimbali kama nilivyosema hapo awali, ikiwepo uandikishwaji wa zoezi la wapiga kura kwa njia ya kielektroniki kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2015. Aidha, kifungu cha 53 cha sheria ya kura ya maoni namba 10 ya mwaka 2013 kinasema sheria hii itakoma kutumika kwake mara baada ya rais kutangaza kukoma kwa mchakato wa katiba mpya kwa kutangaza hiyo katiba. Kwa hiyo sheria yenyewe ilikuwa ina utata kwa sababu ilikuwa ina muda maalum. Sababu muda umeshapita, sheria ilikuwa ime expire au imeisha nguvu yake. Jambo nyingine la changamoto ilikuwa ni mabishano ya muundo wa serikali. Swala la kuhusu muundo wa serikali lilileta mabishano makali ya hoja ya kuwa na serikali moja, serikali mbili, serikali tatu. Kulikuwa kuna hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo mambo mengine pia ya msingi yakaachwa. Jambo la serikali ni la muhimu sana sana sana, ni la muhimu. Serikali ngapi, muundo wa serikali ni la muhimu. Lakini kulikuwa kuna mambo mengine ya muhimu kama swala la serikali tatu ambayo pia yalikuwa hayajadiliwi sana. Kulikuwa na masuala ya haki, kulikuwa na masuala ya haki, masuala ya uchumi, kulikuwa na masuala ya muundo wa mahakama na vitu kama hivyo, vitu vizito ambavyo pia vilikuwa vingepaswa kujadiliwa. Lakini swala lilikuwa serikali moja, serikali mbili, serikali tatu, serikali moja, serikali mbili, serikali tatu. Kwa hiyo hiyo ikafanya watu wawe na upande sasa. Watu wa chama hiki wanasema sisi tunataka serikali moja, wengine wanasema tu na serikali mbili, wengine serikali tatu. Kwa hiyo wakashindwa kuelewana, na maana wengine wakatoka nje ya bunge maalum. Swala lingine ni swala zima la kuwa na mgongano wa maslahi kwenye mchakato. Dhidi mgongano wa maslahi wa chama husika ambacho kinataka hilo swala liendelee dhidi ya wananchi wanataka nini. Sasa sisi tumetoa maoni leo na maana maoni ya namna bora ya kuendelea na mchakato. Vyama vyote vya upinzani vilikuwa vimesema tunataka katiba mpya. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha ACT Wazalendo na vyama vingine viko vinaridhia mchakato wa katiba mpya. Chama cha Mapinduzi tu ndio kilikuwa kimebaki ambacho nacho jana kilisema, juzi kilisema Sasa na wenyewe wako tayari. Kwa hiyo sasa mwafaka wa vyama uko tayari. Swala la katiba sio la vyama, lakini kwa mujibu wa katiba yetu tulionayo ambayo tunataka ibadilike, ili ushiriki kwenye masuala mbalimbali ya maamuzi lazima upitie vyama. Kwa hiyo ndio maana inabidi tuende na hivyo vyama. Kwa vyama vyote vimekubali, sasa inawezekana. Sasa kama inawezekana, tunapendekeza ifuatavyo. Ili kufanya mabadiliko ya sheria yoyote ya mabadiliko ya katiba, ni lazima sheria itungwe. Lazima itungwe sheria mahususi ambayo itafufua mchakato wa katiba ili tuweze kuendelea mbele, kwa sababu sheria iliyokuwepo ilishapitwa na wakati. Endapo bunge maalum litaundwa kupitia hiyo sheria, sasa itaweka uwakilishi mpana wa wananchi zaidi ya wabunge, kurudisha imani ya wananchi juu ya mchakato wa katiba na kuwapa uhakika kuwa masuala ya wananchi yanazingatiwa vyema, tofauti na kutanguliza zaidi maslahi ya baadhi ya wanasiasa. Kwa hiyo sheria inatakiwa itungwe, iunde bunge maalum la katiba, ambao bunge maalum la katiba lisiwe wabunge wote, lisiwe wa baraza la wawakilishi wote, hapana. Kwa sababu lazima siasa itainuka na lazima kuna baadhi watachukua mlengo wa chama chao kinataka nini. Kwa hiyo hata kama wabunge watakuwepo kwenye bunge la katiba, basi wawe wawakilishi wa vyama, wasiwe ndio majority, wasiwe ndio wengi kuliko wabunge wote. Kwa hiyo hiyo itasaidia, kwa sababu kila chama kina mlengo wake. Wengine watakwambia sisi tunataka serikali mbili, wengine wanataka serikali tatu, wengine serikali moja. Wakipiga kura lazima watashinda wale walio wengi. Kwa hiyo hatutaka tufikie mwafaka. Pia njia hii ya kuunda bunge la katiba ambalo ni lina watu tofauti tofauti itajenga maridhiano na kupunguza tofauti zilizopo kati ya wananchi na viongozi wa siasa. Aidha, ni muhimu kukumbuka kuwa mchakato wowote wa kufanya mabadiliko ya katiba ni lazima kuwepo kwa uhuru wa wananchi kushiriki, kuafikiana na kumiliki mchakato wa kuandika katiba, kwani katiba inapaswa kuwa inatokana na ushirikiano mkubwa wa wananchi au ushiriki mkubwa wa wananchi. Sasa tunapendekeza vitu vinne vya muhimu. Kwanza, serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya katiba. Pili, serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya kura ya maoni ili kuipa uhalali wa kisheria sheria hii. Tatu, bunge maalum la katiba litakaloundwa litumie rasimu ya pili ya katiba katika majadiliano yake, kwa sababu mpaka rasimu ya pili kulikuwa hakuna ugomvi. Ugomvi ulianza ilivyokuja kuingia kwenye bunge maalum la katiba, ikaundwa ile katiba pendekezwa. Kwa hiyo itumie rasimu ya pili ambayo ilikuwa haina changamoto yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio iende ikajadiliwe na hilo bunge maalum la katiba. Lakini sio mbaya kama watachukua pia kama reference au rejea katiba pendekezwa ikawa kama working document kwenye hilo bunge maalum la katiba. Lakini mwisho, serikali iendelee kufungua milango ya majadiliano miongoni mwa Watanzania kwa njia ya mikutano, makongamano, midahalo na vyombo vya habari juu ya mambo ya msingi na muhimu ndani ya katiba kwa mustakabali wa taifa letu. Katiba nzuri sio ambayo ni bora, ambayo ni 100% ina kila kitu. Katiba nzuri ni mchakato. Ni mchakato tu. Hakuna duniani katiba ambayo ni nzuri 100%. Lakini inakuwa uzuri wake unakuja haya pale watu wote watakao wameridhia kusema tulishiriki, ni kitu chetu. Walikuwa na ile ownership. Kwa hiyo kama mijadala itafunguliwa, basi kila mtu ataona kwamba alishiriki kwa namna nyingine. Sio lazima ashiriki kwenye kuandika, lakini kile kinachomgusa amekiwasilisha na kimechukuliwa umuhimu wake.